Rais William Ruto amefunguka kuhusu ni kwa nini alimwendea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Gatundu siku ya Jumatatu. Akizungumza kwenye sherehe za mwaka huu za Jamhuri, Ruto aidha amesisitiza kwamba hatachoka kuwatafuta viongozi ambao wanasemekana kuwa mahasimu wake ili kulinda demokrasia na kuleta maendeleo na utangamano nchini. Mwanahabari wetu David Muthoka alikuwa katika bustani ya Uhuru siku nzima. Sasa anatuarifu.
Rais William Samoei Ruto alitumia sherehe za Jamhuri za mwaka huu kueleza Wakenya peupe mbona alibadili msimamo wake wa awali kuhusu handshake na kumwendea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake Gatundu Jumatatu hii. Ruto akisema kufuatia misukosuko ya kisiasa iliyokumba serikali yake na nchi nzima mwaka huu, alibaini kuwa taifa ni kubwa kushinda watu wawili na kuamua kumtafuta Uhuru ambaye hajakuwa akionana jicho kwa jicho naye ili watulize joto la kisiasa nchini.
I am persuaded that together we can achieve much more and much sooner for Kenya, and that the future of our dreams is now within sight.
Ruto ambaye pia jana aliwaalika viongozi wa makanisa ya Kievanjelisti na Kipentekoste Ikulu baada ya viongozi wa kidini kumsuta vikali hivi karibuni, amesisitiza kuwa hatachoka kuwatafuta viongozi wanaosemekana kuwa mahasimu wake ili kuunganisha Wakenya.
Tutazidi na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane.
Viongozi waliozungumza kwenye sherehe hizo walisifia hatua ya rais ya kufanya mazungumzo sio tu na rais na viongozi wa makanisa bali pia aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga.
Ili nchi yetu ipate fanaka, maendeleo na ustawi, ni lazima sisi zote lazima tusukume gurudumu la taifa la Kenya tukiwa na umoja.
We want to thank you for reaching out and reaching across the political aisle and the political divide in your efforts in uniting our country.
Na ningependa viongozi wote waige mfano huo, kwa sababu tukiwa na uwiano wa kitaifa, that is the only way we are going to have national development, na hiyo ndio azimio yetu.
Swali hata hivyo ni je, ushirikiano kati ya Ruto, Uhuru na Raila utadumu hata wakati wa uchaguzi mkuu ujao? Ikiwa imesalia chini ya miaka 3 muhula wa kwanza wake Rais William Ruto ukamilike, Ruto sasa anaonekana kuwa radhi kutafuta usaidizi kila pande, huku mkutano wake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu pamoja na mkutano mwingine na viongozi wa makanisa hapo jana zikiwa ishara tosha. David Muthoka, NTV kutoka bustani ya Uhuru, Nairobi.